Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Matukio na taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinakujia kila siku. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo na taarifa mbalimbali za kimichezo. Story kubwa tunafahamu kwamba ni story ambayo inamhusu Feisal Abdalla Fei Toto Sufi, unaweza kumuita hivyo. Ikumbukwe ni mchezaji ambaye alishawahi kupita katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Africans, lakini pia Azam Football Club ambao mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa Azam Football Club. Sasa taarifa zimekuwa zinazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Wapo watu ambao wamekuwa wanasema kwamba Feisal anaweza akasajiliwa na klabu ya Yanga, klabu yake ya zamani, lakini wapo ambao wamekuwa anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo watu ambao wanasema kwamba Feisal anaweza akabakia ndani ya klabu ya Azam Football Club ambao mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya Azam Football Club. Lakini pia stori kubwa ambayo imeonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya ujio wa mwalimu wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Africans ambaye ni Nasidi Mohamed Nabi kuonekana kuzua gumzo baada ya kuja nchini Tanzania kuweza kufuatilia sakata la Feisal Abdalla Fei Toto. Nabi na Serikali ni makocha ambao walishawahi kuhudumu katika timu moja ya wa Kisura. Sasa nimeweza kupata taarifa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wa Uhondo TV, ambayo inamhusu Feisal Abdalla Fei Toto. Taarifa ina baada ya ligi ya Afrika Kusini kumalizika, kocha mkuu wa timu hiyo Nasidi Nabi tayari ametua nchini Tanzania. Baada ya kutua nchini, kocha huyo ameomba kukutana na kambi ya Feisal Abdalla Fei Toto na kikao kimepangwa kukalia leo visiwani Zanzibar. Ikumbukwe Nabi anamtaka Feisal Toto, ndiyo maana ameomba mazungumzo naye. Ukweli ni kwamba Feisal Abdalla Fei Toto bado hajasaini Simba Sports Club wala Dar es Salaam Africans, na Azam Football Club wameweka ofa ya kubwa zaidi kuweza kumbakisha. Awali Yanga waliweka ofa ambayo walitaka kulipa kwa awamu mbili. Baada ya Feisal Abdalla Fei Toto kukataa, Yanga wamewaambia wako tayari kulipa kwa awamu moja na wanapushi sana kumsainisha mkataba Feisal Abdalla Fei Toto. Simba nao waliweka ofa yao na mkataba mezani, ila Fei hakuridhika na baadhi ya vipengele, hivyo ameupiga chini na kuambia wabadilishe baadhi ya vipengele. Yes, hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Feisal Abdalla Fei Toto, mchezaji bora kabisa ambaye anawaniwa na timu kadha kadha ikiwemo tunasema kwamba timu kutokea Afrika Kusini ambaye ni Kaizer Chiefs. Kumbukwe Nabi ni kocha mkuu wa kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini pia Azam ambao na wenyewe bado unaona wanaendelea kumng'ang'aniza kwamba aendelee kubaki kwenye klabu ya Kaizer Chiefs kutokea pale tunasema no, klabu ya Azam Football Club. Lakini pia Simba Sports Club pia the same scenario, ni timu ambayo bado unaona kwamba kuna uhitaji ambao wanamhitaji mtu kama Feisal Abdalla Fei Toto. Lakini pia ukiachana na Simba Sports Club ambao wameonekana kumhitaji, lakini pia mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans, kwa sababu tunafahamu kwamba Feisal alishawahi kutumikia katika klabu ya wananchi ambao tunasema kwamba ni Yanga. Kwa hiyo ni kama story ambayo imekuwa na mwendelezo kwa kiasi kubwa namna ambavyo imekuwa inazungumzwa, lakini to be honest bado naamini kama Feisal kama akipata nafasi ya kwenda Azam, ya kwenda Yanga, ya kwenda Simba, ya kwenda Kaizer Chiefs, maybe timu yote ambao inamhitaji, bado naiona na thamani ya Feisal kuweza kudumu kwenye timu yote ambayo inaweza ikamhitaji kulingana na potentiality ambayo amekuwa nayo, of experience ambayo amekuwa nayo, ubora ambao amekuwa nao, ni vitu ambavyo vimekuwa vinazungumza na watu wengi. Lakini pia in terms of performance, of course utarespect kile kitu ambacho amekuwa anakifanya, kwa sababu ni miongoni mwa top talent, miongoni mwa mchezaji ambaye anaweza akaisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Feisal Abdalla Fei Toto ana uwezo wa kucheza namba 6 ambayo tunasema kwamba ni kiungo wa chini. Ni kitu ambacho amekuwa anakionyesha kwa kiasi kubwa, ubora ambao amekuwa nao, kwa sababu kipindi yupo Yanga tulimuona mtu kama Nabi ambaye alimtengeneza kwa kiasi kubwa kumtoa namba 6 akampeleka inside 4 namba 10 kucheza namba 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo. Lakini pia ukiachana na katika eneo namba 6 lazima uzungumzie maybe kwenye tunasema kwamba kiungo namba 8, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana ubora kwa kiasi hicho, anaweza kucheza namba 8, lakini pia kuja kama inside 4 namba 10 ni kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo to be honest, bado naiona nafasi ya Feisal kuweza kuhudumu ndani ya klabu ya Azam.
Whatever the case, Simba ikiwezekana ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu hata Kaizer Chiefs namna ambavyo wanamhitaji. Ukijaribu maybe kumwangalia mtu kama Seli Kazi pamoja na Nabi ni makocha ambaye walikuwa naye Feisal kipindi yupo Yanga, lakini ndo ambao walimfanikisha kumtengeneza Feisal maybe kutoka kwenye natural number 6 au kiungo wa chini na kwenda mpaka namba 10. Lakini pia ukitaja miongoni mwa in terms of numbers Feisal ambazo amekuwa anacheza kiungo wa chini namba 6 ni kitu ambacho anakifanya. Kiungo namba 8 pia the same scenario anaweza akacheza kwenye nafasi hiyo, position hiyo. Inside for number 10 pia ana uwezo huo kuja kama maybe tunasema kwamba mshambuliaji kivuli au tunasema kwamba force number 9, of course anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo to be honest, nafasi ya Feisal kwa mimi bado naiona kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa in terms of performance, in terms of goals, in terms of classic player. Pia bado nampa nafasi ya kuweza kuonesha ule ubora ambao amekuwa nao kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo bado naiona nafasi yake kuweza kuendelea na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya.